Mzee wa mashuka yupo hapa, lakini pia mzee wa kapu la magoli. Kabla magoli tulia kwanza tuanze na mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka, nilikuona kabisa kwa macho yangu goli la pili la Simba linafungwa, unashangilia. Wewe Simba mzee wa mashuka au umeshangilia nini?
Ndio. Utamu.
Mimi nilichoshangilia ni kitu kimoja, kwa sababu magoli yao nilikuwa nimeyabeba mimi. Nadhani kwamba ulikuwa jirani yangu ulikuliona, waliniomba nifungue begi. Nadhani uliona, wakaniomba nifungue begi. Baada ya kufungua begi magoli yakaanza kupatikanika. Kwa hiyo wakanipongeza, wakasema kwamba magoli yanayoingia sasa hivi ni ya kwako. Yaani hatuna deni na wewe tena. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nawashukuru wana Simba leo wamenisupport kwa sababu ushindi nilikuwa nimeubeba, wamenisupport vizuri sana. Na kwamba kitu kimoja mimi na imani kwamba sisi si Yanga na Simba sio nani, yani sio uwaso au wa ugomvi na nini.
Sio maadui.
Yani sio maadui, sisi ni ndugu. Ila isipokuwa kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja kusababisha mpaka inakuwa uadui. Ila kwa watu tunaoelewa mpira na tunaojua mpira, mpira sio uadui. Yani mpira ni amani. Kwa sababu kama kuna mtu mmoja itaka kuleta ugomvi, watu mpaka wakamuonyesha mfano wangu mimi. Wakasema huoni mbona yule kaka katulia na vizuri kabisa? Mbona hana shida? Wewe kwa nini unaleta shida? Kwa hiyo ina maana cha msingi ni unapokuja kuangalia mpira, njoo angalia mpira, angalia kilichokuleta, maliza, ondoka, rudi nyumbani. Inakuwa imeisha. Ila isipokuwa kwamba wana Simba ushindi wao nilikuwa nao mimi. Kwa hiyo kwamba yani ndio kitu ambacho kwamba ni mimi kinanipongeza mpaka sasa hivi.
Mpinzani ni kama amejipata hivi. Hatari Simba sasa hivi ya mwalimu Benchika, ukikutana naye unaambiwa kaa mbali.
Hapana, kwa kweli bado. Yaani bado kabisa, kwa sababu kwa nakwambia bado. Yaani hawa wakicheza mechi na Azam, ndio kidogo nitaanza kuona kama je wamejitafuta au bado. Ushaelewa? Yani sema tu kwa sababu ujue mtoto akishalia, akilia sana, ukienda ukirudi inabidi umletee pipi, ukiletea pipi anafurahi, ananyamaza na anacheka. Kwa leo wamewasababisha wacheke. Yaani ushindi wa leo wamesababisha wacheke. Ila tena kwa yani kinuno bado kiko pale pale. Bado hakijaisha kinuno.
Kesho na mechi ngumu pale Azam Complex na Mtibwa, lakini pia baada ya hiyo tarehe 20 na mechi ngumu zaidi. Nini ambacho unakitazamia na nini ambacho unakitaka kwenye michezo hii miwili ambayo mmoja wa NBC Premier League na mmoja wa CAF Champions League, ambapo huko wewe pwagu, huyu pwaguzi, wote mna pointi 2, wote mnashikilia mkia.
Kwa sababu alafu na msemaji wetu alisema kwamba kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba. So kwa baada ya hapo nitajulikana nani anazika saa ngapi. Mimi kwangu mimi Mtibwa sio kusema kwamba ni mechi ngumu. Mechi ngumu mimi naona ni ya Jumatano. Ya tarehe 20 naona mechi ngumu, japokuwa kwamba ile mechi nashinda. Kwa sababu kama mwanzo nimemshinda nikadhulumiwa, hapa mimi nakuja kushinda. Cha msingi ni kimoja tu. Sisi wana Simba na wana Yanga tungekuwa tunashikamana tunakuwa kitu kimoja, hakuna mtu ambaye angekuwa anatoka hapa. Sema kwa sababu yani sisi mashabiki, baadhi ya mashabiki tunatengana, yani kila mmoja anakuwa kivyake. Ila tungekuwa tunasema jamani, Tanzania ndio inashika namba 5 katika vilabu bora. Yani ndio Tanzania ni ya 5. Kwa hiyo tuonyeshe utano wetu, ili na kwamba tusiseme kwamba hii tano tulipewa kwa makusudi, kwamba tulipewa kihalali, lakini sasa kisha kuja mechi za kimataifa ndo yale tunakutana Al Ahly, watu wamechoma mafataki, wanaanza kutupiga na mafataki. Wana Simba ambao kwamba wengine walikuwepo hapa hapa nilikuwa nawaona mpaka alivyotoka wakafurahi sana tukusale na Al Ahly. Kwa sasa cha msingi ni kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Fitina, na ndio maana mama Rais Samia alisema hivi, tufanyiane fitina kwenye mechi za Kitanzania hizi hapa za kwetu, lakini kimataifa tuwe kitu kimoja, tusapotiane. Lakini tunaposhindwa kusapotiana ndio maana tunashindwa kufika mbali na tunaendelea kubaki hapa hapa kwenye nusu, kwenye robo, kwenye makundi. Kwenda kuendelea kwenye nusu na kwenda mbele huko tutakuwa tunashindwa kufika kwa sababu sisi wenyewe tunajikataa sisi wenyewe.
Hesabu zako zimekaa vipi ili utoboe CAF Champions League finali? Wanasema hawa sasa wakina kapu la magoli wanasema Yanga kutoboa finali ni ngamia kupita kwenye tundu la sindano, sivyo?
Ndio ilivyo, kwa sababu wao ni ndoto kwanza. Hawajawahi kufika robo finali na hawatakuja kufika.
Tuishie hapo hapo kwanza, tumtizamie hesabu zake huyu zimekaa vipi ili atoboe
Sasa haya ndo mambo ambayo nilikuwa nayakataa toka mwanzo. Ushaelewa kwamba ukisema hivyo kwamba yeye mwenyewe ajiangalie yuko nafasi ya ngapi. Ushaelewa? Alafu sasa yeye ana kibaru. Ujue Yanga ndio timu inayoogopeka kuliko timu zote. Ujue Yanga ilivyoingia hatua ya makundi kila yani Afrika.
Afrika ama Tanzania.
Yani so Afrika, yani Yanga ilivyoingia makundi msimu uliopita ilikuwa kwenye klabu bingwa ikatolewa ikaenda shirikisho, ikafika mpaka fainali. Baada ya kuingia kwenye makundi hapa, baada ya kuingia yani kila timu inaiogopa Yanga, na ndio maana makundi yote ni magumu. Yani ukiangalia makundi yote yani ni magumu.
Ukiangalia kundi la Yanga gumu, kundi la Simba gumu, kundi la nani, yani wote makundi yao ni magumu, kwa sababu wanaifikiria kwamba Yanga akitoboa hapo atakutana na nani? Ushaelewa? Cha msingi ni kimoja tu kwamba mimi siwezi nikamwombea kwamba Wydad amfunge Simba. Mimi naombea kwamba Simba amfunge Wydad. Mimi tarehe 19 nitakuwepo uwanjani. Mimi binafsi, kwa sababu mimi ni Mtanzania, mimi naombea Simba amfunge Wydad. Alafu na mimi
Pata mashabiki kama hawa.
Medeama nimfunge. Wote tuwe na pointi 5-5 ili tuweze kujitegemea, kututengenezea katika nafasi nzuri ya pale.
Nisikia ndugu mwandishi, tukipata Watanzania kama hawa 10 tu yani wanaongea maneno kama anavyoongea mzee wa mashuka hapa, aisee, mpira wetu unaweza ukabadilika sana. Lakini hiyo ni bado inawezekana akawa anaongea tu kwa sababu ya kufurahisha nafsi. Mashabiki wa Simba na Yanga tuna utofauti mkubwa sana, yaani kwamba hatuombeani mazuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa achana na hii mechi ya leo.
Ngoja kwanza, mzee wa mashuka, kweli unaoongea ni kutoka moyoni ama unaongea mdomoni?
Hebu muulize kwanza.
Yaani kwa kweli mimi naongea na Mwenyezi Mungu ananiona. Mwenyezi Mungu ujue kwamba kitu kimoja unaambiwa kwamba kusema uongo anayekuona ni Mwenyezi Mungu. Binadamu hawezi akajua kama unasema uongo. Mimi naongea kitu kutoka moyoni kwamba yani Simba amfunge Wydad.
Oya, naomba nimkumbatie kidogo.
Sawa, Simba amfunge Wydad, mimi nimfunge Medeama. Baada ya hapo sisi tukae katika nafasi nzuri.
Wao kwanza leo rafiki yangu.
Lakini sasa kwamba kitu kimoja ambacho kwamba tunatakiwa tukifanye wa Tanzania, tuionyeshe Afrika kwamba Tanzania kupewa namba 5 hawakufanya kosa, yani ilikuwa ni sahihi kupewa namba 5 ili tuendelee kuogopeka.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuungana sasa.
Yani
Mchawi na mganga waungane, uchawi uzidi, nguvu ziwe juu zaidi.
mganga kitengeneza yake na mchawi kitengeneza yake, basi likija kulipuka bomu linalipuka bomu kubwa, ambao kwamba sasa hata mtu atakapokuja hapa anakuwa anaogopa kwamba anaenda kukutana na Yanga. Yanga ni tishio, naenda kukutana na Simba, Simba ni tishio. Lakini sema shida sasa kwamba kitu kimoja ndo yale kwamba tunaweza tukaongea hapa, alafu dakika ya mwisho ukamfuata huyu nyumbani kwake akaenda akaongea kwamba oh si hivi na hivi pale nilikuwa naongea, ila mimi naongea kutoka moyoni.
Moyoni.
Mwenyezi Mungu ananiona kama naongea uongo aniadhibu. Mimi nasema hivi, namuombea Simba ampige Wydad.
Itikia dua.
Amina, amina, dua zuri sana. Yaani mimi nasemaje kwamba katika mashabiki ambao nimekutana nao, mzee wa mashuka ise ni mtu ambaye mmoja tofauti na anachokiongea. Watu kama hao ndio wanatakiwa wawe nafasi kubwa kwenye uongozi ili mradi wa sauti zao zipaze zaidi, zisikike zaidi, kwamba kweli ifike mahala mashabiki inabidi tubadilike, tuungane kwenye michuano ya kimataifa, tuwe kitu kimoja. Kama lakini na bado narudia tena pale pale kwamba bado itakuwa ni swala gumu sana. Unaweza ukasikia maneno haya yanatoka kwa mashabiki watatu katika mashabiki 100. Kwa hiyo ni bado tuna safari kubwa sana mashabiki wa Simba na Yanga kujoin katika mechi za kimataifa, kwa sababu kosa kubwa kwanza linaanzia kule kule kwenye uongozi. Umeona? Sisi tunaweza tukawa tunaongea hivi lakini uongozi kule umesimamaje? Uongozi una support vipi mechi za kimataifa kati ya Simba na Yanga? Sisi mashabiki kazi yetu kupiga kelele, porojo kama hivi unasikia hapo, ndio wajibu wetu sisi kupiga kelele. Lakini kuungana katika mechi za kimataifa tuwe kitu kimoja, sidhani labda hicho kizazi kinachokuja baadaye. Sidhani kwa kizazi hiki kilichokuwepo ambacho tayari kishalishwa sumu muda mrefu kwamba shabiki wa Simba anamchukia shabiki wa Yanga na shabiki wa Yanga anamchukia shabiki wa Simba. Hii game ya leo tumecheza leo hapa, lakini mashabiki wa Yanga hujua walikuwa wanatuombea tufungwe. Hilo unaliamini wewe?
Mzee wa mashuka, ulikuwa unaombea Yanga Simba wafungwe leo?
Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba nilikuwa na
Katika mashabiki 100 nilokuambia huyu ni watatu, katika watatu ambao wanasema Simba ishinde, huyu ni watatu. Kwa hiyo lolote utakaomuuliza huyu lazima atakujibu sahihi kwamba yuko pamoja na sisi. Lakini nakwambia 99% ya mashabiki wa Yanga hii mechi ya leo ilikuwa tunafungwa wanafurahi.
Kapu limekuja kwanza, kapu limejaa. Kapu limejaa magoli ambayo ulikuwa unatarajia. Mzee wa mashuka, wewe umekubali kuwa pamoja na Simba.
Magoli yashaingia kwenye benki.
Lishike kapu, usiogope, lishike kapu mzee wa mashuka.
Pata baraka kidogo.
But kapu limejaa.
Hili kapu litaendelea kujaa kwa sababu hii ndio akaunti ya benki ya Simba. Simba Queens, Simba vijana na Simba kubwa, magoli yao humu ndo yanahifadhiwa humu. Kwa hiyo hili ni kwa ajili ya kuhifadhia magoli yote ya Simba Sports Club, ya Simba Queens, Simba ya vijana na Simba ambao leo imetoka leo imetuingizia magoli mawili humu. Yeah.
ujue kwamba kitu kimoja naweza nikaongea wakasema labda naongea kwa sababu Simba imeshinda. Ushaelewa? Ingefungwa angesema kwamba labda ningeongea hivi. Ila kwamba mimi sikujua sikuja kwa niaba ya kusema kwamba Yanga yani eti Yanga tena. Ni ujue yani neno likikaa kichwani. Yani kwamba Simba afungwe. Kwa sababu toka nilikotoka Mimi nimetoka naongea, nilikuwa kwenye chombo cha habari fulani, nilikuwa nimeenda kufanya interview huko, nimeenda kuhojiwa. Nikasema kwamba mimi naiombea Simba ishinde kwa sababu kwanza kitu kimoja, mtu mwenyewe anayekutana naye yuko chini sana. Angekuwa juu juu huko tuseme angeonyesha upinzani, lakini mtu ambaye yuko nafasi ya 12, si 13, sio mtu wa kumletea changamoto. Ukiangalia Yanga anakutana na Mtibwa, wewe sasa Yanga akimfunga Mtibwa utasema kwamba kamfunga timu kubwa? Mtu yuko nafasi ya mwisho. Cha msingi ni kimoja tu kwamba sasa hawa vibonde hawa ambao ndo wanajifanya wanakuja kwenye ligi ndo sehemu ya kukusanyia pointi kwa ajili ya kuja kujitafuta baadaye. Mnapokutana wenyewe kwa wenyewe ndo sasa kwa sababu mechi za wenyewe kwa wenyewe ndo huwa zinaamua kwamba bingwa nani. Ushaelewa? Kwa hiyo mechi ya Yanga na Simba ya mwisho ndio itaamua bingwa nani. Mechi mbili za Azam na Simba ndo zitaamua bingwa nani.
Tumalize tu, mpe neno la matumaini mchawi, baada ya hapo mpe neno la matumaini mganga kwenye CAF Champions League.
Kwanza mimi na wewe kwanza mchawi na ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Tumalize. Kwanza kitu kimoja tunampa salamu Ally Kamwe. Sawa? Alikosea sana siku ile, mashabiki wa Simba alitukosea sana kama tumefanya vurugu mpaka leo hatujacheza uwanja wa Taifa. Kwa sababu gani? Sisi sio mashabiki wa kuja kufanya vurugu hapa. Wanaofanya vurugu siku zote ni wale wanaokuja mechi ya siku moja tu yenye mwamko. Sawa? Hao mashabiki wanatumiza sana vichwa. Sio upande wa Simba, sio upande wa Yanga. Wanatumiza sana vichwa. Tunawaomba mashabiki wa kuja mechi moja uwanjani wasituletee vurugu kama zile, wanatutia hasara.
Yaani shida ni moja.
Hakika hasara zimetutia sana. Simba wanatengeneza uwanja, Yanga wanatengeneza uwanja, Azam wanatengeneza uwanja, Mtibwa wanatengeneza uwanja. Huo ndio uwanja wetu wa taifa. Sawa?
Shida ni moja.
Tunapouharibu hatuwezi kupata mashindano makubwa makubwa. Sawa? Sisi mashabiki tulinde vyanzo vyetu vya kutuingizia mapato taifa. Sawa? Ila Ally Kamwe ya kwamba mashabiki wa Simba wamekuja kufanya vurugu, hilo never.
Yaani shida ni moja kwamba unasikia?
Aondoke. Leo tupo na mashabiki wa Yanga. Hamna shabiki wa Yanga aliyopigwa, wapo zaidi ya 15, sijui zaidi ya 20 humu ndani. Na wamehojiwa wanavyotaka wao, wametamba wanavyotaka wao, wameongea wanavyotaka wao, lakini hata mmoja hakuna mtu aliyenyoshewa kidole wala kupigwa ngumi.
Mzee wa Mashoka, unataka kuongezea nini?
Shida ni moja kwamba yani sisi wenyewe mashabiki tunaokuja uwanjani inabidi tuwe mabalozi kwa wale watu ambao wanakuja kufanya vitu kama hivyo.
Hilo nakubaliana nalo, ndio maana nimekuambia sisi mashabiki wa kuja mechi ya kila siku uwanjani, kuna mashabiki wengine waelewa. Hivi ndio vyanzo vyetu vya kupata mapato kitaifa. Sawa, timu yani nchi yetu inaingiza mapato kama hivi. Lakini tunakuja kuharibu miundombinu kama vile watu labda mashindano yatakuja hapa ya nchi, tutafanyaje sasa? Lazima watu waingie tena kufanya marekebisho. Ile tunaomba tupo chini ya miguu ya hao mashabiki wanaotumia vile viti kama ndo silaha zao za kuwapigia watu wengine. Hilo swala liishe. Hilo swala tunaomba limalizike hapo, waache na shughuli za kuleta vurugu ndani ya uwanja, kutia hasara, yani kufanya vurugu vurugu zozote, hilo swala aachane nalo.
Tumalize sasa, peaneni matumaini kwenye CAF Champions League. Wewe mpe matumaini mwenzako na wewe mnimpe matumaini mwenzake. Nianze na yupi? Nani anataka kuanza kumpa matumaini mwenzake?
Mimi hata tukianza kwangu, mimi hata ukitaka aseme kwamba bwana naomba nilogee mechi yangu nishinde, mimi nipo tayari.
Umemsikia?
Nimemsikia. Ila kikubwa kabisa nampongeza Yanga Afrika kwa sababu malengo yake yale yani ya kuvuka kwanza group stage yametimia. Hayo mengine ambayo yanakuja tupo naye, tunamuunga mkono. Asione kama hatumuungi mkono. Kumtania tania mtani kawaida. Lazima mtani anakutania ila kuonyeshe sehemu yenye ufa. Sawa, kuna sehemu pale utakiuzibe anakuja anakutania wewe mpaka unatamani kulia. Sawa, lakini anakuonyesha njia nzuri. Kwa hiyo tunavyomtania yeye asiumie wala asiteseke, huo ndio utani wenyewe. Tunamuonyesha njia ya kupita hii hapa na mtani atapita.
Aya, kapu la magoli, nampe matumaini mwenzake.
Mimi bwana kusema kweli yani nafsi yangu yani moyoni humu yani natamani kama vile nimuombee, alafu kuna kitu kinanijia huko kinaniambia tumboni, yani nakisikia kabisa yani acha ujinga huo, acha ujinga.
Wa kumuombea.
Yani natamani nimuombee lakini kuna kitu nakisikia kutoka moyoni kinaniambia acha ujinga huo. Wewe kutoka lini ukaiombea Yanga, umeona? Sasa nashindwa kusema kweli. Ila anyway, Mungu ajalie na nyinyi mfike robo finali. Kwa sababu hawajawahi kuingia robo finali hata mara moja.
Kesho Misso Misondo atakuwa pale Mbagala zake. Tumia ili kulipiga kwanza.
Ametoka mbali, amekuja Simba.
Benchika, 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 wewe.
Ametoka mbali, amekuja Simba. Wewe Misondo umepiga pigaje hapo?
Umemsikia Benchika ametoka mbali, ametoka kuwa miongoni mwa makocha watatu bora Afrika.
Bwana mimi nimemsikia, ila cha msingi ni kimoja tu kwamba mimi kama nilivyoongea toka mwanzo, yani sisi wana Simba na wana Yanga tushikamane kwa pamoja, ushaelewa? Tushikamane kwa ujue zamani Zamani watu tulikuwa tunazimana wachezaji. Ushaelewa? Yaani tulikuwa tunazimana wachezaji.
Kwa hiyo maana yako kwa Pacome aje kucheza Simba.
Kwa sasa hivi ushakuwa utandawazi ambao ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ila zamani Simba na Yanga walikuwa wanaazimana wachezaji. Lakini sasa hivi lakini kwa bifu iloletwa na baadhi ya watu kwamba kuonekana kwamba sasa yani ziwe ni bifu, ndio amekuja kutuharibia soka letu Tanzania.
Hiyo ndio shuka na jezi.
Shukrani sana.
Amina, amina.